Kwa kuondokewa ndugu yetu Dennis Busulwa. Tumeshasema mengi, nafikiri tunaweza kuendelea kusema mengi na mengi. Ni muhimu sana kuweza kufikiri. Hapa kuna wasanii, baadhi ya ninyi wasanii wa sijui wanaandika poems. Ikiwa ukitunga wimbo moja kwa Dennis, maneno gani ungetumia kwa ku dedicate? Sasa jana kwenye msiba, wakati nilienda msibani, nimekutana na familia ya Dennis. Hapo mara moja nasema sasa, kwa yale ulisema ni nzuri sana. Mimi nasema mimi na dedicate wimbo moja kwa Dennis. Niliomba na iko kwenye huko kwenye foleni. Nasema kwa nini dedicate wimbo nimefail sekondari lakini sitafail kwenye mapenzi. Power power. Sio kwa sababu amefail. Unafail sekondari, unaweza kurudia. Unafail mtihani unaweza kurudia mtihani. Lakini ukifail kwenye mapenzi huwezi kurudia na kufanya tena. Hii mawazo nilikuja wakati niliona familia ya Dennis. Dennis hodari, ne? Anaheshimu familia yake kama ulivyosikia kwenye wasifu, ne? Alikuwa na msimamo, ne? Kuna kwamba niwaambia mke wake Dennis, mume wake ni conqueror, mshindi. Yuyo pia mtoto wake asikie proud ya baba yake, asikie proud. Na pia wale wote waliofahamu Dennis waweze kuwa tuseme proud kwa kufahamu yeye na kuweza kutambua kwamba inawezekana kuacha alama ni alama nzuri kama yeye alisema tangu mwanzo. Tumsifu Yesu Kristo na poleni sana kwa msiba.
Fanya sala ya buriani. Kumbe taomba basi, tutaandaa hapa, tutafungua ili tusali sala ya buriani. Mbele nina.